Digital Life.
Karibu tena na shukrani kwa kuendelea kusalia nami. Niendelee kukujuza yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari. Na sasa tuzamie taarifa nyingineyo ambapo kila mwaka ulimwengu huadhimisha siku ya uvuvi tarehe 21 Novemba. Siku hiyo ikitumiwa kuhamasisha kuhusu uvuvi endelevu. Mwaka huu sherehe hizo zitaandaliwa katika ufukwe wa Luanda K'Otieno katika kaunti ya Siaya. Bramwel Bwire alitembelea eneo hilo ili kutambua changamoto na fursa zinazojitokeza kwa wavuvi katika eneo hilo.
Ni mapema asubuhi katika ufuo wa Luanda K'Otieno katika kaunti ya Siaya. Collins Odor anarejea kutoka kwenye safari ya uvuvi ziwani Victoria. Kwa wavuvi wa hapa, wakati mwema wa kushusha nyavu zao ni usiku wa manane au mapema asubuhi. Hata hivyo, si kila mvuvi anayejitosa majini hubahatika kupata samaki wengi.
Sasa mimi kama mvuvi naweza sema wanaweza patia wavuvi life jacket, pia wanaweza weka timu ingine hapo waondolewe hizo nyavu haramu kama mbungulu. Bungulu inafaa iondolewe kwa baharini ndio samaki zipatikane.
Samaki saa zingine inapatikana, saa zingine haipatikani. Kama saa hizi niseme ni kidogo, sababu mi hupata mingi kushinda vile imekuja leo.
Kwa wengi hapa waliotegemea uvuvi imekuwa ni changamoto kutokana na gharama kubwa ya uvuvi.
Kitambo mtu mmoja akienda baharini angeweza toka na kilo hata 100 ya samaki. Samaki yenye ilikuwa inavuliwa wakati huo ilikuwa ni mbuta na ngege. Mtu angeweza toka na samaki kilo 100 ya mbuta. Na saizi ni nadra sana.
Na huku maandalizi ya siku ya uvuvi duniani yakishika kasi, kuna matumaini kwamba sherehe hizo zitabadili mkondo wa mambo katika eneo hili.
The national government has done a mini processing plant in Luanda K'Otieno. And I think it envisaged a production of fish in terms of finished product and giving people employment. So the facility was done. It costed close to 150 million. By 21st, I think the investor will be coming so that we have what we call a processed fish, not just people just fishing and selling their things.
Kulingana na mwakilishi wadi wa Uyoma Kusini, Michael Omondi, sherehe hizo zinatoa jukwaa kwa wavuvi kutangamana na wataalam katika sekta ya uvuvi ili kuboresha uvuvi wao.
That the county has really tried to make the lives of fishermen better. Even if you look at the budget that even we have, there is a budget of life jackets for all the beaches that we have around. These jackets will be given to the fishermen so that they can, as much as they do their trade in the water, but they do what we call safe trade.
Na sherehe hizi zinapotarajiwa, ipo haja kwa wadau husika kuwajibika kwa pamoja katika kulinda mazingira ya majini na kuhakikisha kuwa kuna uendelevu wa sekta ya uvuvi. Bramwel Bwire, KTN News, Luanda K'Otieno, kaunti ya Siaya.